Okay. Ni saa 12, tumebakiza lisali moja, tunakwenda kufikisha masaa 36. Tunakwenda kufikisha masaa 36 mwili bila chakula toka siku ya jana ya Jumatano asubuhi na mpaka leo ni Alhamisi, sasa ni muda wa jioni. Itakapofika saa 1 kamili jioni ya leo, tunakwenda kufikisha masaa 36 mwili pasipo chakula. Mwanafunzi wangu, inawezekana. Moja ya kitu kikubwa sana katika sayansi ya mwili wa binadamu na wanadamu wengi wasichokijua, kuna uwezekano mkubwa hata wewe mwanafunzi wangu unayenitazama pia haujui hili. Mwili wako hauhitaji chakula kuweza kuishi. Naomba nirudie tena. Mwili wako wala seli zako hautegemei chakula kuweza kuishi, bali mwili wako unahitaji mafuta na maji kwa wingi kuweza kuishi. Nini ambacho kinachokwenda kutokea katika masaa 36 ambayo yatakayokwenda kutimia katika mwili wangu masaa haya nikiwa sijaweka chakula toka ilipopita Jumanne? Mara ya mwisho nimekula Jumanne jioni saa 1 jioni. Naomba nirudie tena, mara ya mwisho nimekula Jumanne saa 1 jioni, usiku mzima mpaka nimeamka Jumatano asubuhi jana, sijaweka kitu chochote mpaka dakika hii hivi unavyoniona. Leo muda wa saa 9 mchana nilipata maumivu makali sana ya tumbo. Hali hiyo ilinilazimu niweze kutoka ofisini na kuja haraka nyumbani, na baada ya kufika nyumbani ilibidi niweze kuchemsha maji ya moto vikombe viwili, nikaweka chumvi ya mawe kwa wingi sana, nikanywa maji yale, na maji yale yamenisaidia. Baada ya dakika 10 tumbo langu likawa limeachia na sasa hivi niko vizuri. Kwa hiyo kinachofanya kazi katika mwili wangu ni mafuta ya ziada yaliyo katika sehemu mbalimbali za mwili wangu, kuanzia katika tumbo langu hili ambalo mnaloliona. Niliwaambia Dr. Kuboja nina kitambi mchomoko, ka kitambi ka kiaina kako hapa. Katika tumbo hili kuna mafuta ya ziada ambayo yanayotumika. Mafuta hayo ndiyo yanayonipa nguvu ya kuweza kutembea. Leo asubuhi nimefanya push up. Leo asubuhi nimefanya squat. Leo asubuhi pia nimekwenda kumwagilizia mboga mboga zangu bustanini. Leo asubuhi pia nimetembea umbali wa kilomita 3 kwenda ofisini kwangu kwa mguu. Ni muda tu huu wa mchana ambapo tumbo liliponishika ndipo ilibidi niweze kuchukua bodaboda kuweza kuwahi nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata maji ya chumvi haraka sana, maana mwili wangu ulikuwa umeingia katika hali ya kupungukiwa na maji na nikahisi pia kichwa kinaniuma sana. Kwa hiyo ninapokwenda kufikisha saa 1 jioni leo, ninakwenda kutimiza masaa 36. Hapo tayari sehemu mbalimbali za mwili wangu ikiwemo katika seli zilizopo katika ubongo zimekwenda kusafishwa kwa kiwango kikubwa sana. Autophagy imeweza kutake place vizuri na mwili wangu umeingia katika hali ya kuweza kujisafisha wenyewe pamoja na seli zangu. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, maana yake ni kwamba kama nilikuwa na shida ya pressure tayari imekuwa cleansed moja kwa moja. Kama nilikuwa na shida ya kisukari tayari imeshasafishwa moja kwa moja. Lakini sio hivyo tu, figo zangu sasa hivi ninavyoongea na wewe, ninavyokwenda kufunga masaa 36, figo zangu zimekwenda kusafishwa. Kama kulikuwa kuna uchafu wowote katika figo zangu zimekwenda kusafishwa. Nini kinachotokea pale unapokuwa na changamoto? Let's say mtu ana kansa. Wadudu wale ambao huwa wanasababisha kansa wanapokosa chakula kwa muda mrefu, maana yake inapelekea kwenda kufa. Lakini pia seli zako zinapokuwa zimekosa chakula kwa muda mrefu, zinakwenda kutafuta kila sehemu nini cha kuweza kuupa mwili, kuweza kuupa nguvu. Ikikuta kuna bakteria wa kansa inamchukua inamuondoa, ikikuta kuna bakteria si wa nini inamchukua inaweza kumuondoa. Kwa Kwa hiyo mpaka hivi ninavyoongea, seli zangu zimesafishwa, ziko vizuri. Kama nilikuwa na vimelea vya aina ya kansa yoyote ile katika mwili wangu, iwe kansa ya saratani, iwe ni kansa ya kizazi, iwe ni kansa yoyote aina yoyote ile mnayojua nyie, iwe ni kansa ya tezi dume ambayo wanaume inatutesa sana. Sasa hivi ninapokwenda kufunga masaa 36 imekwenda kusafishwa kabisa. Wanafunzi wangu, narudia tena, mwili wako hauhitaji chakula kuendelea kuwa hai ama kuendelea kufanya kazi. Mwili wako hauhitaji chakula, bali mwili wako, sio mwili tu mpaka seli zako, bali mwili wako unahitaji mafuta ya ziada na maji ya ziada. Na ndiyo maana nakunywa maji ya chumvi ya mawe kwa wingi zaidi kuweza kuupa mwili wangu nguvu. Na mpaka sasa hivi niko vizuri, nina uwezo wa kufanya movement aina zozote zile mpaka hivi ninavyoongea. Nina uwezo wa kwenda push up hapa na ukabaki unashangaa. Cameraman, hebu waonyeshe kidogo niweze kwenda push up kidogo. Sogea, sogea, sogea cameraman. Nataka niweze kwenda push up hapa hata 10 au 15 niweze kuwaonyesha. Sogeza kamera kidogo. Yes. Namna hiyo. Unaweza ukaona huu ni mwili ambao umekosa chakula. Huu ni mwili ambao haujala toka jana asubuhi. Huu ni mwili ambao toka asubuhi haujala. Unaweza ukaona maajabu hayo. Cameraman sogea. Unaweza ukaona maajabu hayo. Huu ni mwili ambao haujapata chakula muda mrefu, lakini bado naweza nikafanya voluntary activities nyingi sana. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, inawezekana. Inawezekana ukasurvive bila chakula. Inawezekana ukafanya fasting kuweza kutibu changamoto yoyote ya kiafya ambayo inayokusumbua. Kila siku nasema Mungu amekubariki sana. Wewe ambaye unamfuatia Dr. Kuboja hapa, kuna uwezekano mkubwa sana ukajitibu magonjwa yako kwa kutumia vyakula, ukajitibu magonjwa yako kwa kutumia fasting. Kitu hiki ninachokifanya, niliwaambia toka juzi nilipokuwa naanza, ni kitu ambacho nakwenda kukifanya kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Sijawahi kukifanya, lakini kwa sababu nimeweka nia, ninaamini kwamba inawezekana. Nikutie moyo wewe ambaye unateseka na maumivu ya hedhi, wewe ambaye una changamoto ya kukosa mtoto kwa muda mrefu, wewe ambaye unateseka na nguvu za kiume. Sio hivyo tu, wewe ambaye unateseka na shida ya maumbile madogo, hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Nawaambia wanaume wengi sasa hivi shida ya maumbile madogo, chanzo hasa kubwa ni chakula. Inawezekana. Nawaambia inawezekana kabisa ukajitibu wewe mwenyewe kwa kutumia vyakula. Tunamalizia na squat 20 alafu tuweze kumaliza video yetu. Kameramani, kaa vizuri kidogo, sogea hapa. Sogea huku, sogea huku kameramani. Namaliza na squat 20 uweze kuona mwili huu ambao haujala chakula. Yes. Hizo ni squat 20. Asubuhi nilipiga squat 100. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo bado mwili wangu una nguvu. Kwa masaa haya kuna watu walitegemea kwamba nitakuwa nimeanguka na sitoweza kufanya kitu chochote kile, lakini nimeweza kuonyesha mfano kwamba bado mwili wangu una nguvu. Naomba niishie hapa. Tutaendelea na somo baadaye katika status. Tutatumia maandishi. Kuna kitu nataka kwenda kufundisha pia kinachohusu afya yako. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakie jioni njema na Mungu akubariki. Tunakwenda kutimiza masaa 36. Bye bye.